Takribani watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Shinyanga kwa tuhuma za kuhusika katika mauaji ya Andrea Mayunga mwenye umri wa miaka 77, mkazi wa kijiji cha Mwamashimba kilichopo wilaya ya Shinyanga, kwa kumfukia ndani ya nyumba ya mmoja wa watuhumiwa. Akizungumzia tukio hilo jana Aprili 3, 2024, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janeth Magomi amesema baada ya kupata taarifa kuwa Mayunga haonekani nyumbani kwake, ndipo walipofuatilia na kubaini kuwa ameuawa na mwili wake kufukiwa ndani. Kamanda Magomi amesema mwili wa marehemu ulikutwa umefukiwa ndani ya nyumba ya Hangwa Toshaga ambaye anadaiwa walikuwa na ugomvi na anadaiwa kuwatuma waliotekeleza mauaji hayo. Amesema mwili wa marehemu ulifukiwa ndani ya nyumba ambayo walikuwa hawaishi watu na baadaye baada ya kumfukia juu ya udongo waliweka turubai na kumwaga mahindi juu, ambapo baada ya harufu kali kuanza kutoka watu walifuatilia na kubaini tukio hilo ambapo mwili ulikuwa tayari umeharibika vibaya. Amewataja watuhumiwa wa tukio hilo kuwa ni Mussa Samwel, Njile Nkilijiwa na Masele Bubinza, wote wakazi wa kijiji cha Lyamidati. Amesema Machi 29, 2024 marehemu Mayunga alitoweka katika mazingira ya kutatanisha na baada ya jeshi hilo kupata taarifa lilianza ufuatiliaji ambapo iligundulika ameuawa na mwili wake kufukiwa na kukutwa ndani ya nyumba ya Hangwa Toshaga. Kamanda huyo amesema baada ya mwili wa marehemu kufanyiwa uchunguzi na daktari wa serikali ilibainika kuwa kifo chake kimetokana na kupigwa na kitu kizito kichwani na tayari umekabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kamanda Magomi amewataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na kuwataka kufuata sheria na taratibu za kumaliza migogoro badala ya kusababisha mauaji kama haya ambayo yamejitokeza. Watu kadhaa wamepata kutoa maoni katika habari hii, ambapo Saidi Saidi amesema vifo vya kunyongwa vimerudi, wajiandae na haya. Na asante sana mtazamaji kuungana nasi katika habari hii. Tuandikie maoni yako kupitia hapa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Iwapo una habari ambayo itakuwa na manufaa kwa jamii, usisahau kuja inbox na kutuambia, halafu sisi tutakuja eneo la tukio na kuifuatilia kwa kina habari hiyo ili watu wengi wapate kuifahamu na kuwafikia zaidi. Usisahau pia Mama Sabrina Fashion ndiye ambaye anatufanya tuwike, tuwini, tuwe wajanja, tuchangamke kitofauti hapa mjini kwa kutuzia vitu kadha wa kadhalika ambavyo vinapendezesha nyumba yako ama nyumba zetu kama vile Crocs, neti, bed cover, mito, foronya, mataulo, kapeti za chini na mazulia na vitu vingine kama hivyo. Asante na bye bye kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.